Katika level fulani ambayo watu wanainuka, alafu sasa something inagonga, ni kama kuna ceiling and somebody hafiki mahali. Unaweza kuona mtu hata kama ni mwimbaji ameimba for some time, maybe ni kama miaka 5, 2 years, and within no time the singer unasikia hata maybe hata wimbo moja ili hit tu, alafu sasa anasahaulika within no minute, hasikiki tena. Lakini the singer hajakufa na bado anaendelea kuimba, but the impact haiko tena. Nimejaribu kufanya utafiti, those are now 4 years down the line. Nimeenda kwa watumishi na wauliza, ana ni nini inakuanga pale juu? Ni nini hiyo inafungia watu pale? Ni nini inagonga hata wa biashara? Mtu anafanya biashara. Hebu angalia katika maybe kama umetoka ushago, kuna watu kama kwetu, a family ambao walikuwa wameendelea vizuri wakati tulikuwa tunasoma. Sisi, mimi nimevaa kiatu nikiwa class 8. Hallelujah. Lakini kuna wengine walikuwa vizuri, family iko sawa, everything is good. But right now as we are talking, kama kulikuwa na magari ni machuma ambazo zilibaki and nothing else. Inaonyesha kwamba hawa watu wamebarikiwa, lakini walikuwa wakati ule and they are no more. Wapendwa, nimefanya utafiti, nimezunguka nikiuliza watumishi wa Bwana, ni nini nakuanga pale? Wakati ambapo watumishi wengi wakihubiri wanasema kwamba Bwana, servant of God akiinuliwa ama mtu akipanda akipata pesa, kitu ya kwanza ni pride, kitu kingine sijui ni nini, kuna vile vitu zinawekwa pale. But after doing research nikaona hakuna kitu kinaniridhisha. So this year after niliongeza that week, wapendwa, God give me a word ambayo nataka kukupatia siri ambayo ukikaa pale ukishika lile neno, wapendwa, because it is a secret that God give me when I was seeking. In fact, this year sikuwa hata natafuta hiyo, kwa sababu nimeitafuta for all those years na sikupata mpaka nikawachana nayo. But now this year when I added the one week, God gave me a word, na ni neno ambalo tunalijua vizuri, very simple. Sijakuja na kitu ambao haukijui, lakini wakati ambapo utaweka hiyo principle pale, my sister, my brother, utaenda na utakuwa katika nyumbani mwa Bwana siku zako za maisha yako. Haleluya. Na fadhili na wema wa Bwana utakufuata. Haleluya. Kwa sababu ilikuja kwa very simply and I was like, no, this cannot be. Hii ni, yani, si kitu ambayo unaweza fikiria inakuja na hiyo. But now, kabla sijasoma ile neno, I remember one day tukienda na dada mwingine kuona one of the fathers. Nimepata nafasi ya kwenda kwa Bishop Tumising tukiwa na lady tu, tunaenda kuongea mambo ya ministry. Tukaenda kwake Ngong, tukakunywa mpaka Mulsik. Na kuna kitu alituambia, you young upcoming preachers, akatuambia, akasema sasa, unajua naongea haraka. Sasa kama sasa unaweza kwenda kwa Mungu, uulize Mungu, Mungu Joyce mlikuwa naye lini? Mlionana naye lini? Ati Mungu akwambie. Joyce nilimsikia ako na kule Mombi kule Tumaini akihubiri. Nikamsikia ako na kule Nyeri akihubiri. Nikamsikia ako Murang'a anaongea mambo ya kwangu, lakini mimi hatujaonana naye of late. That time haiku make sense. Akatuambia ni kwa sababu wakati ambapo umekuwa anointed, mikutano umepanga from January to December. Wewe unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, lakini kurudi pale kumwambia baba ripoti ya kule alikutuma Tumaini, nilikuwa Tumaini na baba hii, this is what I nilisema and this is the report of Tumaini. Hatuna nafasi. That time haiku make sense. Like now when God spoke to me this word this year, nika connect with that word. Ya kwamba we can be serving, we can be there doing God's work, but we are not with God. Like how tulianza on Sunday, ile Sunday nilikuwa hapa tuliongea about Martha and Mary. Martha was in the service. Hallelujah. In fact, alikuwa anafanya kazi ya Bwana, Bwana akule ka something. She was in the service. But katika service alianza kucomplain na kulalamika pale na kuwa Bwana Yesu asifiwe. We can be serving, tunaweza kujionyesha tuko busy tukifanya kazi ya Bwana wapendwa, lakini wakati Mungu anatutafuta, where are you? Uko wapi? Wewe unasema niko huduma. Kama sasa niko hapa wiki hapa hii leo mpaka Friday, nitasema niko katika kazi yako Bwana. And let me tell you, tunaweza tukapoteza kama hatutajua mahali petu. Hebu tuende katika neno la Bwana. Niwekee Psalms. Psalms 91. Hallelujah. Psalms 91. Mmeniwekea? Yeah, good. Just verse, that verse. Biblia inasema kwamba he who dwells in the sacred place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Kiswahili inasema aketie. Haleluya. Afanyaye nini? Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Wakati nilikuwa katika maombi, the word came dwell, dwell, dwelling, dwell. Nikaamka, nikaenda kwa Bible, kuna vile una search ile Biblia nilikuwa nayo. The word dwell ilikuja 400 and something times kwa Bible. Alafu na dwelling ikakuja haijafika 100, but now dwell ilikuja 400 and something. Nikaenda kwa every scripture inasema about dwell. Na wakati ambapo nilienda mpaka kutafuta what is this dwell, ni kuketi, ni mahali pako. Hallelujah. It is your place. It is your habitation. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni mahali pako ambapo unakaanga. Dwelling. It is where you stay. That is the home. Bwana Yesu asifiwe. Kuu nikuo ũikaraga. That is where you stay. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo ninasoma pale, ninajaribu kufikiria nao. Kwa sababu sasa hii kama tu ni hii, I was like, God, I think that it is something more than this. But dwell, that is your place. Now, the Holy Spirit started now teaching me about now sitting, dwelling there, your home. Wakati ambapo umetoka mahali hapa, mchungaji, kuna kiti yako najua uko kwa nyumba ambayo ukiingia kuna mahali papo unaenda unakaa. Na hata mgeni akikuja, mama atasema, hebu hapo ni kwa baba. Si ni kweli? Kuna mahali unaendanga kwa nyumba, unawekelea miguu na unasikia bas, nimefika nyumbani. Bwana asifiwe. Nimefika kwangu na hapo ni kwangu. Na hizo stress zote za nje, kama ilikuwa ni huduma, ilikuwa ni biashara, ni nini, nimefika kwa nyumba. Bwana asifiwe. Na nimepumzika. That is where you stay. Bwana asifiwe. Now, this dwelling place, it is where you rest. Wakati ambapo umechoka, umefanya nini, ni mahali ambapo unapata pumziko. Bwana asifiwe. Wakati ambapo kumekuwa na kule jua na kumekuwa na mvua, umefika kwako, umekunywa kikombe ya chai, kuna kiti chako, that is where you get the rest. Wapendwa, nikaanza kupelekwa one by one. Like now, a family. Nikaletewa jamii ambayo wameoana, wameanza tu familia, na wameanza familia wakiwa wamependana. Wakati ambapo bwana ameenda kazi, mama maybe amebaki nyumbani, wanamisiana mpaka mchana, wanaanza kuongea mpaka mchana, kuna text za mchana, baba anakuja jioni, lazima tukae chini as my husband and I tuanze kuongea, how was your day, how was, si kuna ile fellowship. Basi tunaendelea katika maisha, mwaka inaisha, tunapata mtoto.
Naenda kwa baba kiasi, tukiendelea kidogo another child comes. Tukiendelea kidogo baba tumebarikiwa, biashara imepanuka, baba ameanza kukuja jioni late. So the fellowship ambayo tulianza nayo wapendwa, inaenda ikipungua wakati. Bwana asifiwe. Nataka tufuatane, kwa sababu tusipoelewa this kidogo, hii principle ambayo tu ni kidogo tu wapendwa, mambo ya Mungu si mambo ati, si maprinciple makubwa na ati lazima ufuate sijui what sijui nini. Mambo madogo tu madogo ndio inafanyanga Roho Mtakatifu aondoke katika maisha ya mtu. Now the fellowship inaanza kufanya nini? Kupungua. Ule wakati ambapo tulikuwa tuna I was married for 17 years. I know what I'm talking about. So there was that time the man, the husband angekuja, tunashiriki, mchana wako imekuwaje? Ninamwambia biashara inaendelea namna gani? Hakuna kitu tulikuwa tunafichana. Pesa zangu tunaweka hapa, haleluya. Naye anakuja wakati huo mambo yako mazuri. After some time the fellowship is no longer there. There is no time of praying together. Watoto wamekuja, responsibilities zimekuwa mingi wapendwa. Huduma kama wewe ni mchungaji, watu wameanza kukujua kidogo, kanisa imeanza kupanuka, watu wameanza kukuja kwa ofisi. You don't have that time with your family, so mnaendelea mki separate pole pole. Hata kama ni mahali pako pa kuishi na pa kuketi, masaa zingine umefika saa 4 usiku, ni saa 5, kwa hivyo chakula unakula kama unalala, kama unashonga, alafu sasa hakuna wakati wa umeshinda ati sijui nini. Wakati tulikuwa tunaamka usiku kuomba, because you came late, umelala umechoka, wakati wa kuamka kuomba unaanza kupungua. Bwana asifiwe. Ushirika wako na mke wako na watoto mnaanza kuseparate. That's how it happens when we came to Christ. When we found this Jesus, we could talk about him. Hallelujah. Tungeongea kumuhusu na kila mtu ambaye tumekutana na yeye, mimi nimeokoka. The last time I was here, I said, tulikuwa tunatoleana ushuhuda. Na si ushuhuda wa maneno ya kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lazima nilikuwa na neno. I had the fellowship with the word of God, so I have something even to say. Tunaongea hivyo, kile kimenibariki siku ya leo. Tunaongea, wakati mwingine tungeweza kuongea mambo ya Mungu, and the Holy Spirit could come in the fellowship. Anachukua nafasi, tunajipata sote tuko chini tukiabudu. But after some time, wapendwa, wakati ambapo tulijazwa, kama umejazwa na Roho Mtakatifu, haungekaa bila kunena na lugha. Ungeingia kwa maombi kwa sababu hutaki hizo lugha zipotee. Unaanza na lugha, unaomba, ungeomba, masaa inaisha pale. Hallelujah. Because we were enjoying this language. Lakini after kuendelea tukazoea. So ni ile maombi ya thank you Father, I'm here today, I'm grateful, thank you for this day. And I bless your holy name. Thank you for blessing me. I go God. Hallelujah. Kwanza siku hizi tunamuongeleshanga Kiingereza. Siku hizi hata hasikiangi lugha zetu. Hasikiangi lugha zetu. Vile tulikuwa tunaenda mbele zake kumwambia Ngai ni tudagutha. You know, there is the language, your mother tongue, how you used to go before God. Kuna maneno ya lugha yako ambayo ni mazito kuliko Kiingereza. Lakini sasa siku hizi Father, even God tumembadilisha amekuwa God. Hallelujah. Thank you God. You know, tumebadilisha. Hallelujah. Tumepanda class. We no longer cry. Wakati huo tungeomba tukishukuru kwa sababu ya wokovu, pastor. Wokovu si pesa. Hey. Ati asante kwa sababu umeniokoa. Sasa ukikumbuka mambo ya msalaba, tunalia kwa sababu ya msalaba. Ni lini ulimwambia Mungu asante kwa sababu ya wokovu? Saa hii kile ambayo tunaangalia wapendwa, ni vitu ambavyo hata haziko karibu na Mungu. Ni vitu ambavyo haziko karibu na Mungu. Alafu sasa tunakuja hapa tunasema mlima huu utasimama huwa Mlima haung'oki. I'm telling you, kwa sababu we lost it. The passion that we had. Hebu kumbuka kama umejazwa na Roho Mtakatifu. Remember when you got the Spirit of God. Hey, mimi, I remember that night. Nilijazwa, nilikuwa msichana, nilikuwa kesha. Na nilikuwa nimefast, nimeomba. Nijazwe. Kwa sababu wengine wananena na lugha, I'm there. I'm like God, najaribu kusema Jehova, ndotirikane, ndoke, you know? Ndojiorie. Ile siku nilijazwa kwa kesha, nikasikia nimerimashaida. Hey! Wapendwa, nilipoenda nyumbani, my sister alipoenda, kwa sababu nilikuwa in Nairobi, nilisema wacha nione kama ile kitu nilisikia usiku ilikuwa ya ukweli. Nilipiga magoti kwa nyumba, niliomba, nilijikuta after 3 hours niko chini ya kitanda. Ilikuwa just one room. Niko chini ya kitanda, vile niliingia huko siwezi nikakwambia. Nikasema kai, kwani hii ni kitu inakaa namna gani? Nikaanza kuogopa kuenda zaidi, kwa sababu ni kama sielewi, ni kama mtu anajisahau tena, you know, you are in another world, you cannot even tell what is happening. Wapendwa, we had passion to go to the fellowship. Hatungechelewa kwenda ushirika. Hey, kazi kando. Lazima kama ushirika ni 6, tunahakikisha before 6 we are there. Unajua tulikuwa tunaambiana namna gani? Wakati ambapo tumeweka ni masaa ni 6, Jehova alisikia. And wakati ulisema ni 6, alifika hapo 6. Hivyo tulikuwa tumefundishwa kwamba ukiseti ya kwamba utakuwa ukiamka saa 9, ujue mahali ambapo mnakutananga na Jehova anakuanga hapo by saa 9. So wewe unapojidrag, God alikuja, you are not faithful. Mnaanza kukosania hapo na Roho Mtakatifu because the Holy Spirit is faithful and he is so gentle. Wapendwa, that thing ambao tulikuwa na passion, tulikuwa tunataka tukae pale, tuwe na ushirika. Mambo yamekuja maishani mwetu, yametutoa mahali petu. We don't have that time anymore of seeking God, not even for anything, just fellowship with him. Wakati huu tunaendanga kwa maombi kwa sababu there is a pressing need in our lives. Kwa sababu ninahitaji Jehova hii kanisa lijae na tuweke huku juu na nini, we can be there. Ama biashara iongezeke, unataka kuhama kwa ile nyumba unakaa. Yani hiyo ndio mambo ile ambayo tunaendeanga Mungu nayo. But because of the love that we have for him, we are not there. There is no fellowship with him. Haumwendeangi, Baba, nimekuja sitaki kitu, lakini nimekuja kushiriki na wewe because you are my father. Nimekuja nikuabudu na nikwambie asante. Lakini sisi wapendwa, we are always there with needs. One day nilienda niliomba, nikamwambia Bwana, that time tulikuwa na shida, my family was there very much alive and well, lakini tulikuwa na shida. That is when madeni yametusukuma, maloans imetusukuma, the man is just stressed, watoto wako pale wamefukuzwa shule, hatuna anything in the house ya kukula. Nikamwambia Bwana, sasa mimi, at that time my husband went home, the late husband akaenda nyumbani. Alipokuja amenyamaza, hataki kuongea. Nilienda kulala, alafu akaniita, akaniambia, akaniuliza maswali fulani hapo na akanitusi fulani, sitaki kuambia vile aliniambia. Na nikaona vita imegeuka imekuwa ni kwangu. Na aliposema yale maneno akasema na akamaliza, akaniambia sasa unaweza kwenda kulala. Haikuwa maneno mazuri. Nikabaki kwa kiti, akaenda kulala. Nilipobaki kwa kiti nikamwambia Bwana, mimi sielewi what is happening, lakini this time sikuombi unibadilishie hii hali, kwa sababu nimekuomba sana ubadilishe hii hali na umekataa. Nikamwambia for 3 days I will not eat, I will not drink hata maji. Naomba siku 3 niweze kujua unataka nini kutoka kwangu, kwa sababu nimemwambia Baba, nataka Nimemwambia Baba nibadilishie hii hali. Baba kuja, you know the way we pray. Alafu sasa Mungu amekataa, nikamwambia it was like a challenge. Nataka wewe Baba sasa uniulize unataka nini, I will do it. It was a challenge. God, nimekuomba unifanyie, umekataa, sasa niulize unataka nini? Ninataka unataka nini? Na mimi nitakwambia, na mimi nitakwambia, nitakufanyia. Yani I will do it. Na nikaomba, I didn't have any other prayer. God, just ask me anything. What do you want me to do for you? Hey, siku ya kwanza, ya pili, the third day, I remember nilikuwa kwa nyumba peke yangu, nimeomba mchana, God, I'm still waiting. Na nahitaji Mungu nijue unataka nifanye nini, unataka nikufanyie nini. Mungu, I will do whatever you ask me to do. Na si mambo ya hii family, wachana hii family hata usiguze. Wapendwa, nilipomaliza kuomba nikajiwekelea kwa kitanda. Kabla kausingizi kajanishika, nikasikia sauti ya kwamba worship me. Sasa mimi niliamka nikaangalia, nikaona niko peke yangu, nikashindwa. Now sasa what is this? Nikaketi. Nikauliza Mungu, siku tatu bila maji. I know what you can tell me is to worship you. What is worship? Because I have been worshiping. I have been a worshiper all my life. And I knew that I was a worshiper. Nimekuwa kwa madhabahu nikisifu, wapendwa, si wa praise and worship. Si mnaita kwa maabudu, waabuduo. Waabuduo ndio hao. Nimekuwa mwabudu kutoka nikiwa utotoni wangu. Bwana asifiwe. Na mimi nimeongoza sifa miaka mingi mpaka nimwambie nilikuwa na CD, nimeshatoa CD. So I know and I knew I was a worshipper. Nikamuuliza God, God, and what is this? What is this worship we are talking about? Nikatoka kwa kitanda, nikaenda kwa kiti, nikalala pale. Na wapendwa, nikiwa pale, the Holy Spirit started now ministering to me. Nikamwambia God, I don't understand. The Spirit of God asked me a question. Aliniuliza, nataka uelezee, define who is a devil worshipper according to your knowledge. According to your knowledge, vile kulingana na vile unasikianga na vile wewe unajua who is a devil worshipper. In my mind, I'm not talking. In my mind, I started saying a devil worshipper. A devil worshipper hananga maisha yake. Maisha yake amepatia nani? Shetani kabisa. Hana family. Kwa sababu akiitishwa the firstborn, akiitishwa nani? Anafanya nini? Hana time yake. Akiitwa na shetani, kama wale ambao wame, according to the books ambazo nilikuwa nimesoma, ati wanaweza wakajifanya anything, anaweza kuwa unaona mwili hapa lakini ako Mombasa. Wengine wanalalanga wamebebwa na roho. So anaweza kuwa anywhere and at any time. Hallelujah. Anaweza jipata, according to, now I'm saying according to what I knew. So hana time, hana desire yake. The desire of that person is the desire of the devil. Anafanya mapenzi ya nani? Ya shetani. Now, as I am explaining to myself, Bwana akaleta neno ambalo tunapenda kusoma sana, inasema katika John 4:23 that God is seeking for a worshiper. Those people that will worship him. Na si tunasema pendwa, tusimame tuinue mikono tumwabudu Bwana na roho na kweli. It is not like that. It is more than what we read. Nikaanza kuuliza Jehova, is this what you mean? Wakati ambapo unasema unatafuta, kwa sababu worshipers are not there. Worshipers ni Mungu anawatafuta kwa sababu hawako. We have many singers, preachers, but worshipers, God is seeking for that person. Nikasema God, kwa hivyo hivi ndio ile kitu unasema ya kwamba worship me, because aliniambia worship me. That means nipeane maisha yangu yote, sina kitu changu, sina anything, I don't have a family, I don't have a life of my own, I don't have a desire of my own, I don't have a light.
Mungu. Sasa nikiwa pale, Roho Mtakatifu akaanza kuniuliza, wakati ambapo mnakuja mbele zangu na mnaanza kuinua mikono mkiomba, like now wakati tuko hapa, the leader of the worship anatuambia inua mikono umwabudu Mungu katika mikono yako, katika mawazo, yani katika maneno yako. Watu wengi ate pale wanainuanga the list of the needs. Wakati ambapo tunaomba hapa, watu wako na list ya mabataro. Tunaenda kwa Mungu tunamwambia, maana mabataro makwa Jehova hingĩria kanyũmba kega nyonaga ona niĩ no njikare kanyũmba kau, si kweli? Hata mimi naweza hiyo kanyumba kazuri naweza ingia pale na nikae. Tunasemanga ati ona ati andũ mamenyage kĩ wewe ni Mungu. Wacha nikwambie, hata kama huna hiyo nyumba, Mungu hajabadilika. Mungu bado ni Mungu. Sasa ati tunaendaga na list of the needs. Hatumwabudu. Sasa alikuwa ananiuliza, ni siku gani mlikuja kwangu mkaniambia, sasa Baba, tumekuja sisi wanao, sisi watoto wako, hata hatujakuja, hatutaki mai, hatutaki anything, hatujaleta needs, but we have come to tell you how we love you. We have come to tell you thank you for Jesus. Thank you that we are your children. Ya kwamba umetufanya wanao, your righteousness, whatever Jesus did. Ni lini tulikuja kwa Mungu tukamwambia Baba, hatutaki kitu leo? Nene wako na mabataro. Ni lini tulikuja bila mabataro? Kila wakati unakuja, you have a prayer item. Tunapokuja kwa kesha, we have prayer items kutoka namba 1 mpaka namba 10 ama 20. Wapendwa, ni lini tutakuja kwa Mungu tufanye ushirika, tukae hapa? Haleluya! We stay here telling Father, we thank you, we are so grateful. Hiyo fellowship ilienda wapi na baba yetu? Tulihama mahali petu, wapendwa. Bwana aliniambia hivi, kile ambacho kinafanya tusipite mahali fulani, watu ni kuhama, walihama. Watu walihama mahali pao pasiri. Aketie mahali pasiri pa Mwenyezi, aketie anakaanga huko. That is your place, that is your house, that is where you belong. Haleluya, hapo ndiyo kwako. Lakini watu walihama. Wakati ambapo kuna wakati Yesu aliponya watu 10, alipowaponya mmoja tu ndiye alirudi. Hao wengine Yesu aliwaambia namna gani? Endeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakaenda, ninaona wakienda, wanaambia watu angalieni, na itwe ni sisi tulikuwa na nini? Na ukoma, ni sisi. Sasa mtu anakuja hapa akiombea homa ipone, anaendanga nako kamujiza. Wapendwa, nilienda ushirika fulani, ako wengi hawarudiki pale, hawarudi kwa sababu the man who went back alienda na Yesu akamwambia, si kupona peke yake, but you will become whole. Si uponyaji tu wa ukoma alikuwa nayo, alikuwa na so many shortcomings. Haleluya! Lakini Yesu alimwambia namna gani?
Go and be made whole.
Yes, umefanyika whole katika kila area of his life. Alifanyika complete. Haleluya! Kama hakuwa na anything in his life, mbele ni imani ama hakuwa na mahali pa yani Yesu alimfanya complete whole. Bwana asifiwe. Lakini sisi kamujiza kamoja tukifanyiwa, tunakaa tuna hako kamoja ndio tutaiba. Ukai muone ni yule Yesu, mimi ni yule. Sasa nimepata, tulikuwa mahali leo. Nimekumbuka vile the man of God was saying ya kwamba God, Mungu hana shida na kutubariki na kutupatia mali na kutuangushia hizo milima wapendwa. Hana shida na kuondoa milima mbele zetu, hana shida na kupatia neema, hana shida na kupatia the glory. If Anatupoteza. Anatubariki, anatupoteza. Kwa sababu gani? Mahali ambapo Roho Mtakatifu tulikuwa tunakutana na yeye, tunaomba, tunaongeleshana na yeye, Roho Mtakatifu anakwambia ako kajia unapitia si kazuri. Unajua wakati umekuwa sensitive with the Holy Spirit, he is a person. The Holy Spirit is not it. It is he. He has a personality. Hallelujah. You can communicate with him. Na wakati ambapo kuna kitu kiko ndani yako na anakiona na uko pale na una fellowship na yeye, atakwambia hii ondoa. There are so many times that the Holy Spirit has been directing me, go to prayers, pray for ABCD, look at your heart. Because nimekuwa na maumivu mengi katika moyo wangu. Nimeenda pale kwa Mtakatifu ameniambia tunatengeneza huu moyo. Kwa sababu siku moja aliniambia ati niombee moyo, ananiambia ati nianze na pride. Ninajiangalia pastor, mimi afadhali hata saa hii. That time ananiambia niko na pride, ninaiangalia, ninashindwa mimi kai. Mweteo umetako inaweza toka kwa dikani. Lakini wapendwa, kumbe the Holy, you know God sees the end from the beginning. Na katika laini yako ya destiny anajua atakuinulia wapi. Haleluya. Anajua ni lini utainuka. Na kama kuna chembe chembe na uko na ushirika na yeye, atakwambia deal with this now. Siku moja aliniambia usipo deal na these things right here, wakati uko chini, wakati utainuka itakuleta chini. Usiposhughulikia mambo mengine sahi, wapendwa, sahi wewe ni kijana, maybe haujaoa, na sasa wewe unatafuta ni kuoa, ni kuoa, macho yako yamefunguka kwa kila sister anaingia kwa kanisa. Hakuna wakati wa kufunga macho kwanza kuomba na Roho Mtakatifu akuelekeze. Macho wewe unaombaga hivi. Ukiangalia ni dada mgani amezama sana. Eh? Unafikiria vile anazama hapa na yeye baby kuna vitu ambazo zinamkimbiza. Haleluya. Akienda kunyaga kesha, kumbe kuna mambo ambayo yamemkimbiza. Wewe unafikiria vile vile anapenda Mungu sana. Unaposhikana na yeye, maisha yenu, destiny zenu, wapendwa, wacheni turudi mahali petu, mahali pale pasiri pake Mwenyezi. Haleluya. Daudi alisema, tunapenda kusema hiyo Psalms 23 pale 6 inasema kwamba goodness and mercies all the days of my life and I shall.
Shall follow me.
Wapendwa, kama fadhili za Bwana zitakufuata siku zote za maisha yako, kitu ya kwanza kufanya, you must dwell. Hakuna kitu kitakufuata kama umeondoka pale. Kama unataka fadhili za Bwana zikufuate siku zako za maisha yako, maisha yako yawe yananawiri, wakati kila kitu nayoshika inaendelea. Bwana asifiwe. Hiyo ambayo ni kitu ambayo, you know, whatever you plant haikufi. Mbegu zako zinaongezeka wakati umedwell pale, fadhili za Bwana zitakufuata milele.
Amen.
Lakini wakati ambapo tunabarikiwa kidogo, wakati wa kumtafuta Bwana unapungua. Wapendwa, tumeragia na karia tutuite. Lakini kama unataka kujazwa kila siku, kila asubuhi unaenda na neema mpya, wapendwa, we must remain there. Lazima tudwell wapi? Katika mahali pake Mwenyezi. Sisemi ya kwamba tukaange hapa kanisani. Your place is in Christ Jesus. The Bible says that our lives are hid with Christ in God. Maisha In God. In that sacred place, that is where God gives his word. That is where you have the revelations. And that is where you have the knowledge of the word. Hapo ndipo nafunuliwa mawazo yako, unapata kuelewa neno la Bwana. Kwa sababu wakati mwingine unaweza soma Bible, unasoma unafika mwisho na huwezi sema unasoma namna gani. Lakini wakati ambapo umedwell pale, the Holy Spirit is the light of the Bible. Yeye ndiye ana revelation of every word. Yeye ndiye alipeana kile ambacho kitaandikwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tuta dwell in his sacred place of the Most High. Hallelujah. Hapo ndipo mahali petu preservation. Hapo ndipo maisha yetu yatakuwa preserved. Hapo ndipo tutapata wa provision. Hapo ndipo Roho Mtakatifu atakuelekeza jinsi ya kufanya biashara. Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakufundisha kuongea. Kama wewe unagonga na bwana wako, ni kwa sababu maybe maneno yako yale unatoa toa nayo ni ile makali makali. Roho Mtakatifu anatusaidianga katika kila kitu. He will teach you how to speak to your husband. He will teach you how to pray for them. This year nimekuwa na shida, nimemaliza sasa. Nilikuwa na shida, niwaambia about my children. Na walinisumbua kiasi. Na my daughter kuna mahali tulipoteana na yeye, na nikasema Jehova sasa, wakati aliniambia watoto ni wake, nikamwambia God, then I know hawa watakutumikia. I always declare that hawa hawatakufa kama hawajakujua. Na nikamwambia after 1 year my son got saved. Now the daughter akawa na yule moyo mgumu, namaliza na hiyo, na akawa hatuna ile kuongea zaidi kwa sababu amekuwa reserved na hataki story. I remember one day aliniambia ya kwamba I don't know whether I love you or I hate you, but I think hate is bigger than love. My daughter mwenye tuliokolewa na yeye kwa dirisha, huyo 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 ananiambia na kuangalia, mami, mimi sijui, I don't know whether I love you or I, you know, I was like Jesus, is ni yeye anaongea ama ni shetani fulani iko na huko? And hiyo kitu imekuwa imeni, nilimwachilia kwa Mungu. And wakati mwingine naamka na mood. Alafu sasa this year corona amekuja na amerudisha nyumbani yako fourth year. Hapo ameingia. Sasa lazima tukae naye nyumbani. Hakuna mahali pa kwenda. So wakati mwingine si ako shule, so anakuja kidogo kidogo anarudi shule. But now this year March wako nyumbani. So ninaenda maombi, nimwambie mimi nimekuwa kanisani maombi na kuja. Wakati mwingine my daughter anaamka na mood ile, unamuuliza swali kile anakujibu, unasema Gai mwathani, ni nini hii unatengenezanga ndani yangu? Because I came to realize that vitu zingine zinafanyika Mungu akikutengeneza wewe. Wakati mwingine usipigane na watu wakikujibu vibaya, hebu jiangalie ndani. Wakati mwingine huwa tunaangalia watu hivi, tunawaambia ni tunawablame, tunawaorota hivi, lakini huangalii pande hizi zinakuangalia. So mimi nimejifundisha always to look at my heart. Ni shida gani niko nayo? So wakati mmoja nimeomba pale kanisani, nimeomba, nimeomba, and the Holy Spirit spoke to me akaniambia, from today start hugging your daughter. Na ukimhug unamwambia I love you and I am praying for you. I was like, Jesus, now how do I start it? Kwa sababu si ati ameenda ati anarudi tunahagana. Okay, whenever anaenda shule na akirudi, kama sasa ameenda kama wiki 3 ama mwezi, akikuja si tuna hug. Lakini sasa wakati wako nyumbani, how do I start it? Na kwa ikawa ngumu, nikamwambia sasa how do I, in fact itakuwa aje? But we always tulikuwa huwa tunaomba usiku. So nikatokea maombi hiyo siku, nikaenda nyumbani, nikamwambia after supper, nikamwambia mwalimu, leo tunasimama tukiomba. Kwa sababu nilikuwa namwambia tuombe sote, yako mahali pake ameketi. Nikamwambia leo tunasimama tunaomba na tunashikana mikono. Okay, akakuja. Unajua wakati Mungu amekupatia instruction, anakuanga amefanya kazi pande ile nyingine. Haleluya. Usikatae kufanya vile Bwana amekwambia. Hata akikwambia enda ukamwambie huyu mtu nimekusamehe, na yeye ndiye alikukosea, you just go. Mungu anakuanga amefanya kazi pande ile nyingine. So nikamwambia Maureen, simama. Tunaomba. Tukashikana mikono, I prayed. Nikaomba alafu nikamwambia come here. Nikamhug, nikamwambia I love you and I'm praying for you. You know?
Ni zile za Na ni si nimefanya vile Bwana aliniambia nifanye. Nikaenda nikalala. So the following day nimekuja. We are praying like yesterday. Come here. Tukaomba. Nikamhug, nikamwambia, akaniangalia tu. But the third day akasema thank you. Haya. After one week akaniambia I love you too. I could not even believe it. Because this is the girl alikuwa ameniambia I don't know whether I hate you or I love you, but the hate is ni kama iko juu. Let me tell you, today as we are talking, nisipo mhug, anakujanga kuniambia mama, amka, give me my hug. We started, alianza ku open up, tunaanza kuongea, anaanza kuniuliza mambo ya Bible. Atilisema mahali fulani, mama, hebu niambie hivi, vitu ambazo singefikiria we can discuss. Kwa sababu sasa hawa watoto wakishasoma wamefika university, na wewe ni yule umejipeleka masomo ya gubaro jamani. Ile watu wazima anakuangalia zile za kwanza ukiongea kizungu kizungu anakuona oh my God. But now this girl, tunakaa chini tunaongea, tuna discuss, ninamuelezea. The last year alikuwa anataka, ati alikuwa amepanga anataka kujiua. Can you imagine, pastor? Ati yeye anafanya medicine. So ilikuja kujulikana, nilikuwa nimetoka mlimani. And I'm telling you wapendwa, mama uko hapa, endelea kuomba, endelea kuamini Mungu, endelea kutafuta Mungu, endelea kudeclare the word of God upon their lives. Because nilienda mlimani nikaomba wakati kulikuwa na mkutano ya NBCA and Kingdom Pastors, Kingdom Seekers Pastors na Apostle, tukaomba for 3 days, mimi nilienda for 7. Niliporudi after 1 week napigiwa simu na shule hapa Nairobi University, na the chairman wa department yao ananiambia wakube ashaangalia ati mtoto haendagi class, na mimi nampatianga wakati walikuwa ana commute, so nampatia fare kila siku na mtoto haendi shule. So walipomuinterrogate akaitiwa counselor, akasema I have been doing a research, kile kitu ambacho kinaweza kuniua na kiniue haraka. Sasa anafanya mambo ya medicine, so anafanya research for a medicine ili ambayo atakunywa na imuue pole pole na mama asijue. Wapendwa, this is the same girl that I'm talking about, that today we can sit down. Mimi I always preach, sina mambo ya mtu mwingine. Mambo yale Mungu amenipitishia ni mambo ambayo nitakwambia na nisikusomee Bible na ikuokoe wewe. Na ikupatie Yesu na useme I need this Jesus. Bwana Yesu asifiwe. But that is the girl the Holy Spirit told me, start telling her I love you and I'm praying for you. And today she is my best. Tuko buddies. Bwana asifiwe. Amerudi shule. Na lazima kila siku aniambie, mam, naendelea vizuri, uko aje, umeshinda namna gani? The same girl mwenye kumbe ni mapepo ile ilikuwa inaua baba yake. After 10 years ilikuwa inakujia mtu mwingine. I'm telling you. I told you kuna watu walikufa nikipelekewa dowry, it was 2000. 2010 the husband and two daughters died. Now tunaingia 2020. 10 years wanataka mtu. Wakati nilijua ni shetani akona, ameanza kutengeneza ka pattern that night, kwa sababu wakati nilikuwa shule ninaambiwa yale mambo yanafanyika na vile I became angry na nikasema God, I'm not praying anymore. Na nikatoka shule nikaenda nikanunua chips na kuku na soda nikakula. Nikasema siombi. Siombi tena. Nikakula na nikapelekea nyumbani. Lakini that night nilipolala wapendwa, nikaona ile pattern shetani amepanga. Niliamka kama wazimu. Nikamwambia not this time devil. Ni wakati huu mwingine nilikuwa nimelala. Wakati huu mwingine sikuelewa, but now I know hauchukui mtu. Not in my family, not where I was married, not in my family. Hakuna mtu unachukua. And I'm telling you 2020 imeisha. Tuko katika Disemba. Wapendwa, aketie mahali pasiri pa Mwenyezi. Haleluya. Hapo usiondoke mahali pako. Usihame, kwa sababu shetani hakupangii mazuri. Destiny yako ni wewe utakimbizana nayo, ni wewe utatangaza. Unaweza ombewa ukunyweshwe hata Jipigania kwa jina la Yesu. Sitaki mtu mwingine aondoke.